You, Lord, for your mercy never fails me, and all my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God.
I wanna see you tonight. Yeah. Huh. You love to drink, drink. So do we. Yeah. Get more bottles, bring them to me. Bring them to me. Hold your glasses.
Kuanzia leo naenda kufanikiwa sana. Kuanzia leo mimi sio maskini. Kuanzia leo naenda kuchukua hatua ya kufikia ndoto zangu. Kuanzia leo mimi sitokata tamaa, hata kama watu watanicheka, watanikejeli. Kuanzia leo naenda kuzipata ndoto zangu, haijalishi natokea maisha gani. Guys, just imagine this one. Imagine, imagine. Eh? Leo unaenda kubadilisha maisha yako. Mimi leo hii ni kijana mdogo, yani bado sijaoa, kijana mbichi kabisa. Na kwetu mimi ndo mtu wa kwanza kuweza kuachieve hii ndoto guys. Katika ukoo wote hamna mtu ambaye ameweza kuachieve this dream car. I feel this just like Mungu ameshusha neema kunipatia hii biashara. Kwa hata wewe ambaye leo hii umefika hapa, kila sababu ya kujenga maisha yako na kubadilisha historia yako na kuwa mtu mkubwa na kuachieve ndoto nyingi sana. Hausiishie kusema tu kwamba haya ni magari ya kupita, haya ni majumba ya kupita.
Yapite na kwako.
Yapitie kwangu, sawa? Kwa hiyo sasa, kisha unachukua hatua kuanzia sasa hivi, unaenda kuachiwa, haijalishi kwa vipi. Kama utachukua hatua leo ya kuanza biashara, mimi niko hapa hivi volunteer you. Kama utakuja ofisini kwangu, nitakufundisha step by step namna gani unaweza ukachukua hatua na kufikia ndoto zako. Haijalishi hata kama hujaifanya biashara yote. Hii ni biashara ambayo hata mtu hajasoma. Kuna watu ambao wameishia shule ya msingi, lakini leo they live their dreams, wanaishi ndoto zao. Kwa nini? Kwa sababu hauko peke yako, una mentors ambao wanakumentor, wanakuongoza, wanakusimamia, lazima uweze kufanikiwa. That's why mimi imekuwa possible kwangu. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu ambao wako behind on the scene, wananifundisha, wananisimamia na kuniongoza nipite wapi, niache wapi ili niweze kutoboa.